Tumeona tulikuwa na timu imekaa misimu miwili, timu ya Singida United imeshuka, lakini baada ya hapo hatuna hata timu ambayo inasogelea daraja la kwanza ambayo itatupa matumaini angalau ya kuwa na matumaini kwamba tutapata timu nyingine ya kucheza ligi kuu. Lakini vile vile kwa upande wa mpira wa wanawake, nyinyi ni mashahidi, kwa kipindi chote hapakuwa na ligi ya wanawake. Miaka miwili ya nyuma kulikuwa na timu Majengo Warriors ambayo ilishiriki ligi kuu, lakini haikutoka kwenye ligi ya mkoa. Nafikiri ndio sababu iliyofanya timu ile isifanye vizuri, kwa sababu haikuwa na base huku chini. Kwa hiyo tulichoanza nacho kwa mara ya kwanza mwaka huu, mkoa wa Singida umechezesha ligi ya wanawake. Timu 12 zimeshiriki zikiwa katika makundi mawili ya timu sita sita, na kwa kweli imeleta hamasa kubwa, nyinyi wenyewe ni mashahidi, na tumekwenda vizuri na fainali itakuwa tarehe 1 mwezi wa 4. Naamini kutokea hapo sasa tutaicheza kila mwaka, na tumeshuhudia vipaji vikubwa sana ambavyo tukiviendeleza tuna uhakika kwamba Singida itatoa wachezaji wazuri watakaoshiriki timu nyingine mbalimbali, lakini hususan timu ya taifa. Niwaombe muendelee kutuunga mkono kuhakikisha kwamba watoto wa kike wanapewa fursa ya kucheza. Na nimeshukuru wazazi wa Singida wakiwemo walimu hawajawanyima watoto fursa ya kucheza. Lakini sasa iwe wito kwa wote ambao walikuwa hawaelewi kwamba michezo ni ajira, michezo ni afya, michezo ni mahusiano, kwamba hata watoto wa kike wana haki sawa kushiriki kwenye michezo.